Pipeline. Thank you very much. Ithashiko. Toka Ithashiko. Toka Ithashiko. Tageithania wĩre andũ aya hai. Wa Ithashiko. Geithia andũ aya.
Hai. Shalom.
Shalom.
Ningependa kuwasalimu salamu za upendo wa Bwana. Hamjambo?
Hatujambo.
Baba apewe sifa. Nashukuru, nasema asante kwa sababu ya Elohim wetu. Tulikuwa watu wachache, sasa naona umati wa watu. Ndiposa ninashukuru na ninasema asanti kwa Elohim wetu. Hiyo ni maombi yetu ambao Elohim wetu ametufikishia, akaipokea maombi yetu, akatuonea huruma, ndiposa tupate kuona umati wa Wamasihi. Na ndiposa ninashukuru na ninasema asanti, na Baba atukuzwe. Wakati moto unapowaka, ukiweka kuni moja huwa moto huo hauendelei vizuri, lakini kuni zikiwa 2, 3, 4, 5, 6, 10 huwa moto huo unawaka vizuri. Kwa hivyo ndiposa ninashukuru kwa sababu ya Elohim wetu, kulingana na vile ametupatia kuni nyingi, na ni vyema na Baba atukuzwe. Simbarikiwe na Elohim. Na Baba aweze chakula zile ambazo tunazozipokea kila baada pengine masaa mawili matatu, Elohim wetu aweze kutuma chakula hizo zitume huo mtu wanandani apate kukolea na kukua, kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema na Baba yetu apewe sifa. Sio kukujaga tu mahali hapa tunapokea chakula hizo, lakini huo mtu ana ndani hakuna kitu, yani ajengeki. Tunataka mtu huo wa ndani apate kujengeka kwa sababu ya hizo chakula ambazo Bwana wetu anatupa kila siku na kila wakati, na Baba yetu apewe sifa. Nikitazamia, yani nikikumbuka lesson ambayo imepita, lesson hiyo huwa inatukula. Lesson hiyo huwa inatukula kila mtu. Uliona pastor akiuliza, je, ni nani ambao anaweza sema ati hajawahi tumia hiyo fungu? Tukaona kwamba ni sisi zote, pengine mtu amekwisha pitia mahali pale. Na tukaambiwa kwamba na msomaji wa lesoni, wakati unapokula hiyo fungu haupokei baraka za Bwana wetu. Mara nyingi ni yani baraka hizo zinatoka, unapata laana. Kwa hivyo tujichunge sana, sio kuambiago tu, tuchukue hatua. Ukishachukua hatua utakuwa mtu wa kusaidika. Si ati ya kwamba ati pastor aliuliza tu pakakosekana ati mtu, lakini ni uchukue hatua. Ukishachukua hiyo hatua, Elohim wetu naye akuwezeshe. Vile ulivyokuwa ukifanya vibaya, usikae tu hapo tu kwa ubaya tu, bali unastahili kuwa na mabadiliko. Ubadilike, uache kula hiyo fungu. Hata nami nibadilike, niwache kula hiyo fungu. Na sisemi hivyo kwa sababu ati huwa ninakula, lakini nasema hivyo kwa sababu pengine Bwana alishatuma nibadilike.